Wengi wakanipa majeraha. Ah, amenifanya nisahau ya nyuma. Ah, amenifanya nisahau utumwa.
If I don't have you in my life, what would I gain?
Nataka nikuweke huru mwanangu. Hivi leo unafaa kufanya mapenzi na baba yako. Pende ukatae, ndio hivyo. Yule kijana umempenda?
Ndio.
Basi. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, tunaingia chumbani tumalize na mengine yawe mbele mbele. Sawa?
Kichwa.
Namjua.
Kichwa TV kule kwenye TikTok.
Eh, namjua.
Wewe dogo anasumbua vibaya sana dogo.
Eh, anasumbua.
Hebu
Acha
Alafu
angalia simu hebu lete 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 lete.
ndio huyo hapa, ndio huyo hapa.
Uangalie dogo.
anawachana vibaya. Eh, udogo.
Check.
Ah, huyo dogo anajua dogo.
Anajua udogo.
Check, udogo ni star mwanangu, check.
Ni star.
Mfollow masa mfollow hapa mfollow dogo.
Follow, follow faster, faster, follow faster.
Follow. Kama ndio mfollow dogo mfollow. Kachukua simu kama ndio mfollow mfollow dogo.
Oye, check.
Ah, udogo.
Dogo anaweza.
Habari zenu vijana,
Anaweza udogo mwanangu.
Nzuri.
Hatujambo.
ningependa kuwashauri kitu kidogo, maana ufalme wa mbinguni ni wenu nyinyi vijana. Poleni sana vijana, najua mlikuwa mna mambo yenu, lakini pia mimi ni pasta, nimetumwa huku kuja kuwapatia ujumbe mpya wa Yesu.
Aliyekutuma nani?
Kijana, wacha kuwa na mashaka.
Wewe mpuzi nini?
Ningependa kuwashauri mwokoke, mje kanisani.
Wewe unaongea nini? Mbona mimi sikuelewi wewe?
Mfuate nini kanisani? Mfuate nini kanisani?
Alafu sikilize pastor. Oya.
Natamani laiti mngejua jinsi gani Mungu anawapenda nyinyi vijana, mungeacha hayo mambo sijui ya nani afollow. Hapana, sio hivyo vijana, mngekuja kwanza mjue jinsi gani Mungu anawapenda.
Alafu huyu pastor anaongea nini huyu? Mbona mimi nakorogeka tu yani?
Hata simuelewi mimi.
Kijana, sikia, sikizeni,
Oya, check.
Maria mwanangu, naona swala lako limekamilika sasa. Ninachohitaji uende kwa yule kijana alafu niletee. Kuna mambo machache ambayo nafaa kumwelekeza. Ndipo baada ya hapo nitawaozesha. Au kuna baya? Hakuna baya. Mimi pia nashukuru baba yako kwa kuwa ulinikubalia na tukaenda kadri ambavyo utamaduni wetu unafaa kwenda, lakini usitie shaka, kila jambo litakuwa sawa.
bado nyinyi mnakula kwa mama zenu, ndio maana hamjui maisha sasa hivi.
Maisha nini sasa wewe? Kwani maisha yenyewe tunaishi maisha gani?
Sikia nikwambie, sikia nikwambie kijana, siku ambayo utapata vyombo vyako kwa nyumba na umeondoka kwa mamako, hapo ndo utajua maisha gani yamekuwa magumu.
Kusudi hatujali, kusudi
Acha
Ningewashauri kuanzia sasa hivi, sikizeni, ningewashauri
hatujali sisi. Wewe pasta gani wewe? Nini wewe? Nini?
Wanangu tulieni. Muwe na hekima kidogo. Unajua ni pasta tena huyu.
Lakini anasengua huyu.
Pastor nini sasa?
Tulieni, tulieni.
no, no, no,
Cool down, cool down.
Wewe vipi wewe?
hayo maneno sijui tuna, hapana, sijakuja hapa kwa ubaya,
Simpokea, huyu ni pasta.
Si ni sawa mwanangu? Vizuri.
nimekuja hapa kuwashauri mwokoke, kwa sababu mi najua mbele yenu
Alafu check. Kwani sisi wenyewe hatujui kama kuna kuokoka? Wewe vipi wewe?
maneno yenu si mageni kwangu, labda mgeni wa industry au kampuni hizo ambao mmezoea kuvuta mirungi. Kwa vijana, mimi ningewashauri mwende kanisani.
Na huyu Shanli yuko wapi? Wewe Shanli, Shanli, Shanli!
Abe baba.
Haya, njoo.
Kuna mambo leo tunafaa tuongee mimi na wewe, ambapo mjadala huu utakuwa mzito leo kama ilivyo kawaida yetu. Maria, hebu tupishe kidogo mwanangu. Mwanangu, hapa leo nataka nivue ubaba kidogo, kwa sababu kuna mambo fulani mwanangu nikuweke wazi na nikueleze kinaganaga, kwa sababu nyinyi watoto wa 2000 mnatusumbua sana sisi watu. Shanli, wakati wenu ni wakati tofauti na wakati wetu. Kipindi chetu sisi tulikuwa shuleni tunatoa mahindi mawili na tunasoma tunamaliza muhula, lakini wakati wenu ni hela zitakuja, ambapo hapa leo nataka tujadili sana. Shanli, napenda kusoma mwanangu? Vizuri. Na unaniahidi utajilinda vyema? Usiniambie ndio. Unajua katika anga zangu naiona roho moja, roho moja tu peke yake inakusumbua sana, na mtu mwenyewe ni mweusi hata bakaya na afadhali. Sasa nashindwa mwanangu, yaani mwanangu ulizaliwa vizuri ukajilika, uko sawa, lakini bado mdogo, subiri muda wake. Alafu unataka kuendelea na kunguru kweli mwanangu? Alafu unajua kwamba kuna mila na desturi. Kwa hivyo ukichukua mambo ukiyasukuma sukuma mbele, unataka uyakaribie, ujue ni kwamba kila kitu ndiposa nakwambia mwanangu, umri wako ni mdogo, tulia, tulia, tulia mpaka ikifika ule wakati nilikwambia mwanangu, ushafika, ushafika. Mbona enzi zetu sisi tulikuwa tunaletewa mabibi na wazazi wetu, na mbona mambo yalikuwa yako sawa? Mpaka sasa hivi mmewazaa nyinyi, hata hamwezi niuliza baba kuliendaje, ukawaje, nikawaeleza. Mbona ninyi sasa hivi mnaharakia maneno mwenye. Wewe fanya hivi, Maria ndiye peke yake ninamrudisha kwa sababu na kuona umeduaa sana. Sasa labda ninayokuambia yanaingia na huku kutoka. Nataka uniahidi kitu kimoja pekee. Je, utazingatia masomo?
Ndio baba.
Anaweza kumiliki shamba, shamba lenye mavuno. Cha ni ujinga. Kama kitu si cha kwako, si cha kwako. Hizi habari za kuwa kushika shika shika vitu vya wenyewe, ndio utakuta mtu anafanya kitu kibaya, unalaumu. Kwa sababu kitu kama si cha kwako, ni ujue kuwa si cha kwako, mwachie mwenyewe. Yaani mtu kutoka tu kidogo, yani kwenda kujitafuta mjini, shamba mwataka tayari kulimiliki, ni la kwenu ha?
Kikubwa hapa ni kulilinda umbo lako basi. Nafikiri tumeelewana, unaweza ukaenda.
Karibuni.
Asante.
Kaeni hapa.